Mtazamaji, kinachoendelea ndani ya kwenye pichi ni wachezaji wa Yanga sasa wakiwa wanafanya mazoezi na ni dakika 15 za awali katika pichi hii ya Mkwakwani. Kumbuka tu ni siku ya Jumapili tu baada ya kutoka kutoa kichapo kizito dhidi ya mtani Simba Sports Club. Hatimaye leo Yanga wanarejea hapa Tanga na mchezo wa ligi kuu utapigwa kesho katika uwanja huu wa Mkwakwani hapa Tanga dhidi ya wenyeji wake Coastal Union. Yanga inafanya mazoezi ya mwisho, hii ni kawaida tu, lazima ifanyike hivyo, na majira hii ni ya saa 12, kwani kesho mchezo unatarajiwa kupigwa katika majira kama haya ya saa 12 na nusu. Kwa hiyo kikawaida lazima afanye hivyo kufuata utaratibu uliopo. Na unaona kikosi cha Yanga ni kile kile kimeshaini wachezaji mahiri kabisa, unayemuona kapteni Bakari Mwamnyeto, lakini unamuona Jonas Mkude, Shua Boy, Salum Shua Boy, Baka Ibrahim Bacca, unamuona Dennis Nkane golikipa kule, mlinda mlango namba 2 wa Yanga, unamuona naye pia akiwa anafanya mazoezi, lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari kule pia unamtazama Abdul Twalibu Msheli, Max Nzengeli, Jesus Moloko akiwa ni miongoni mwa watu ambao wako hapa katika pitch. Max Nzengeli utakumbuka katika mchezo wa juzi siku ya Jumapili alisheni sana, alitupia magoli mawili katika ushindi wa magoli 5 na kuwafurahisha zaidi mashabiki wa Young Africans na mashabiki na wanachama wake, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa akizungumzwa sana na alikuwa anaangaliwa atafanya nini na amefanya kile ambacho amekifanya. Lakini mwana mdogo Clement Mzize ambaye anaitwa Drogba wa Bongo hawa naye pia alifanya makubwa baada ya kuingia kipindi cha pili na kuisambaratisha kabisa safu ya ulinzi ya Simba pale ambapo alitoa asisti mbili, Max Nzengeli akaweza kufunga katika zile tano. Na unamtazama mbele yako hapa ni mchezaji kipenzi cha wanayanga Stefan Aziz Ki, na unauona mguu wake tu na kuashiria kwamba ni mchezaji wa aina gani. Ameendelea kufanya hivyo, anafunga, ana assist, amerejesha kiwango kile ambacho mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakipiga kelele wakihitaji sana afanye hivyo. Kiatu chake chini pale ni kampuni ya Puma. Unamwona mnyama Puma pale akiwa anang'aa. Ni mchezaji ambaye wa kiwango kikubwa sana kutoka nchini Burkina Faso. Wengine akiwa wanaendelea na warm up wanasema hiyo, kuchezea mipira. Lakini pia mchezaji mwingine ni Zawadi Mauya kule mbele yako, Zawadi Mauya naye akiwa anaendelea kufanya mazoezi. Kennedy Musonda naye pia kule kwa mbali unamuona, ni wachezaji ambao wamehusika katika ushindi wa magoli 5-1, kwani goli la kwanza kabisa nafungwa la Yanga alifunga Kennedy Musonda cross ya Yao Kwasi, na Kwasi unamuona huyu hapo akiwa anajengea naye kuikaribia pitch. Timu ya Manara TV tuko hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Matukio yote tutakuletea, yote tumeahidi kukuletea, kwani tumetinga kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho sisi tutakuwa sehemu, na wewe mtazamaji pia utakuwa sehemu ya kuyaona matukio yote ya mchezo wa kesho. Kikubwa tu endelea kusubscribe hapo, comment yako muhimu, like, kuendelea kuwa mwanafamilia bora. Lakini mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua, unamuona hapo naye akiwa anaingia uwanjani. Mguu huo misuli ikiwa inang'aa na mafuta kama unavyoona, mguu kweli kweli. Stori kubwa kwa Pacome ni alikuwa anamlinganisha na Clatous Chota Chama, akasema ipi tofauti yake, lakini mchezo wa juzi ameenda kudhihirisha kuitafuta tofauti kati ya Chama. Alikuwa akichukua mipira kutoka chini anaipandisha juu, wakati mwingine anarudi chini kukaba, kamtofautisha. Daktari Khalid Aucho naye unamuona, angalia mguu huo, unakuonyesha kabisa ni mchezaji wa aina gani. Akikamata dimba la kati hakuna anayeweza kuchukua mpira kivyovyote. Hao wote ni wachezaji wa Yanga ambao wanaiunda ile squad ya msimu wa 2023 2024, usajili wa nguvu kabisa ambao umefanywa chini ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Anauliza President naye pia ameingia hapa, ameuliza Rais Mangungu, na ziko story kwamba Simba Sports Club end up ime za chini chini, nasema kwamba Wametaka kuona mwenyekiti wake Mangungu akichukua hatua, lakini hatujathibitisha sana. Kiziko za chini chini za kikachelo hizo tunaziita, atoke pale kwa sababu kipigo kizito cha mabao 5-1 kimefedhesha sana klabu yao. Kwa hiyo kama kiongozi mkubwa basi akae pembeni ili kupisha uchunguzi zaidi, na sisi bado tunafuatilia kuona kama ni kweli, lakini kipigo cha mabao 5-1 katika historia ya Simba Sports Club lazima yote hayo yaibuke. Naam, tumekuahidi kwamba tutakuwepo hapa, tupo hapo sana, na kesho ni mchezo utapigwa hapa hapa katika dimba la hili la Mkwakwani. Pichi unaiona imewekwa level, nyasi unaziona zinapendeza, ziko tayari kwa mchezo wa kesho. Na maswali mengi, Yanga je, itaendeleza kile ambacho kinafanyika? Kipigo kikubwa cha mabao 5, Coast wanaweza kuizuia Yanga hii ambayo imetoka kushinda dhidi ya Mtani? Maswali ni mengi, tusubiri kuona kesho itakuwaje, lakini tumekuahidi kwamba tuko sana hapa kuona kwamba kesho nini kitatokea. Jina langu ni David Felicia D7 Mzee wa Zengwe, niko na ndugu yangu Amani Ndimbo nyuma ya kamera akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Endelea kutazama, tupo sana hapa.
Kuna wageni hao?
Global TV, Global.
Twendeni.
Ah, David sasa hapo. Sauzi. David Sauzi.
Naam, mazoezi yakiwa yanaendelea, kikosi cha Young Africans nyuma yako kule unaona kwa uzuri kabisa ni kuelekea katika mchezo wa kesho NBC Premier League. Coastal Union akiwa mwenyeji hapa katika dimba hili hili la Mkwakwani hapa Tanga. Yanga wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Kumbuka kabisa la ni Alwatani huyo mwanahabari wa Young Africans kwa ubora kabisa, lakini kumbuka kesho ni mchezo wa ligi kuu muhimu kabisa.
Tabulele
Kumbuka Yanga imetoka kufanya vizuri siku ya Jumapili dhidi ya mtani Simba Sports Club bao 5-1, bao 5-1. Na kesho ligi ikiwa inaendelea dhidi ya wenyeji wao hapa Coastal hapa hapa, na kama unavyoitazama pitch ikiwa vizuri kabisa tayari kwa mchezo, tayari kwa mchezo, na wachezaji wa Yanga nao pia wako tayari kwa mchezo, wote wako fiti, na baadaye tutapata taarifa kutoka kwa kocha nani yupo na nani hayupo kuelekea katika mchezo wa kesho. Kumbuka timu ya Manara TV kwa ujumla wote tuko hapa, lakini kwa uchache wetu tumekuja. Ni mimi David Felician D7 Mzee wa Zengwe, nyuma ya kamera ndugu yangu hapo Amani Ndimbo. Matukio yote YouTube, Instagram yote utayapata, lakini kubwa wewe ni kutufuatilia huko katika mitandao yote, mitandao yetu yote, na ukiwa unataka kuwa mwanafamilia bora kabisa, basi jambo kubwa ni kusubscribe ili uende kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. David Felicia nimesema, D7 mzee wa Zengwe, nyuma ya kamera hapo nimekwambia ni Amani Ndimbo. Endelea kutufuatilia.